Wanakuwa salama. Israel walikuwa wanafanikiwa sana kwenye propaganda ya kuonesha kwamba hali iko shwari.
Na wao kama hawajapigwa,
Exactly. Yeah.
Wanatuonesha video wananchi wao wako chini kwenye magodano, wamejificha kwenye maandaki, wanaenjoy, wanacheza madisco.
Kuna maandaki.
Na nyie kwenu protection ilikuwa kiasi gani kwa wananchi wa kawaida?
Okay, unajua baada ya ile attack ya kwanza, nafikiri the most successful attack ya Israel ilikuwa ni ile ya kwanza, hasa kwenye makazi ya watu. Lakini baadaye sasa air defense ikawa very active. Very very active. Kwa hiyo unajua na Israel mara nyingi huwa wanatumia air to surface missile. Mara nyingi hawana surface to surface. Na ndio maana huwa wanakuja na fighters jet. Kwa hiyo maana yake na ile kidogo inakuwa ni rahisi kuna nini kuintercept kama air defense inafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba Iran ile kusema kwamba watu wanaenda kwenye maandaki and stuff, no, lakini sana sana baadhi ya watu wakawa na wanasogea vijijini, yani sasa ile ni willing ya mtu mwenyewe binafsi kwamba
Wewe najua nyinyi ni wageni kule, si kwenu, hamkuwa na shauku ya kusema na nyinyi mtafute msaada wa kukimbia pembezoni kidogo au
yeah. No, kuna baadhi ya wanafunzi of course walisogezwa pembeni. Yani yes, ambao walikuwa city center kabisa, sehemu ambazo wana target.
nyie?
Kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja kwa sababu chuo fulani kinaitwa Tehran University of Medical Science. TUMS, kwenye dorm lao la boys, a next building ilipuliwa.
Mama we.
Ilipigwa.
Ilipigwa. Kwa hiyo immediately baada ya pale ikabidi watolewe wakapelekwa kwenye center ya Red Cross kijijini kabisa mbali, ndo akawa ambiwa kule. Yes, yeah. Kwa hiyo mpaka hata wakati serikali yetu inakuja kututoa, muda huo yeye alikuwa yupo kule, ndo akatokea kule, ndo akaja mpaka sehemu ambayo ilikuja kutoa.
Kusaidiwa. Mlivyoona vita inaendelea, tunapigana, yani sio anapigwa mtu, lakini tunapigana, wanapiga, tunapiga, kama hakuna anayetaka kushindwa.
Yeah. Yes. Yeah.
Mlikata tamaa kwamba mnarudije, tunatokaje?
Tunaondokaje hapa, inakuwaje?
Of course at some point yes, unajua baada ya the first attack immediately tayari nchi zote mbili zikawa zimeissue kwamba wamefunga airspace yao. Kwa hiyo maana yake kwamba ndege hazipiti, alafu sisi kuja kwenda nyumbani na kurudi nyumbani, yes, ni ndege.
Ni ndege.
Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza.
Aha.
Kwa baada ya pale like, okay, tumeisha. You understand? Sasa baada ya pale chuo ya kwanza Wizara ya Elimu ikatangaza kwamba wanafunzi wa kimataifa wanaweza wakaondoka. Unajua ukiwa nje ya nchi, ukiwa nje ya nchi, labda tuseme kama sisi tulivyokuwa Iran.
Yes.
Ukiwa kule as a student, hata kama unafanya kazi, huwa una of course unaenda na visa, lakini ukishafika pale visa ile inachukuliwa, then wana passport yako inapelekwa immigration, wanapiga muhuri, labda tuseme permit ya mwaka mmoja or something lakini kuondoka ni lazima passport yako irudi wapi?
Ni mwaka mmoja ya
Immigration, oh, wakakupigie exit, Kwa hiyo sasa huo ndo process iko hivyo.
immigration wakakupiga muhuri utoke
Lakini baada ya pale akasema kwamba sasa hivi international students are allowed to go bila exit,
bila kugongewa.
Bila utaratibu.
Yes, lakini wakati huo mwanzo walisema mnaruhusiwa kuondoka kwa kutumia land. Na nafikiri mpaka wa kwanza kufunguliwa kwa ni mpaka wa Pakistan. Yes.
Sijui nimeshtuka nini. Ila unakimbia Irani, unakimbilia Pakistan.
Pakistan.
Ndio kwa mpaka kwanza kufunguliwa.
Uliiwaza hiyo na wewe kama nilivyowaza mimi?
Sasa of course mpaka wa Pakistan ulikuwa mbali, because that's why it was not an option at first. Kwa definitely tungetokea kule.
Ingekuwa karibu ungekimbilia.
Kwa hiyo baada ya pale ikawa ni hivyo. Sasa tukawa naangalia namna ya kufanya nini ya kutoka. Alafu kwa bahati mbaya sisi hatuna ubalozi pale, yani ubalozi like as a house pale moja kwa moja.
Yes.
Yes. Mtu ambaye anatuwakilisha ni ubalozi wa Tanzania UAE ambao kwa Abu Dhabi.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya pale tukajaribu kufanya mawasiliano, like tulijaribu kufanya mawasiliano na Uturuki pia, kwa sababu kule tuna mpaka nao, inakuwa rahisi kule. Kwa hiyo wakati tunawasiliana nao ndo wakasema inabidi mwatafute watu wa Abu Dhabi, wao ndio wako accredited to Iran. Kwa hiyo tukajaribu kuwasiliana nao, mwanzo mawasiliano hayakuwa mazuri sana. Then
Na hapo kwenye mawasiliano uliniambia kwamba hata mtandao
yes, nayo ilikuwa ni changamoto hiyo.
maanake mtu akijua mawasiliano kwa mazuri anaweza kadhani respond na nini, lakini tusimulie namna ambavyo ilikuwa hali ya wewe na Idrisa na wazazi huko nyumbani, sisi wengine tuna kimuemue kila saa kukutafuta, afu mtandao ukawa na ilichukua muda gani mtandao kutokupatikana?
Yeah. Haupatikani. Unajua mwanzo siku ya kwanza ya pili mtandao uko fresh, ulikuwa vizuri, hauna shida. Lakini baada ya siku ya tatu wakawa na zima na kuwasha, zima na kuwasha. Kwa hiyo yani uko on na off, on na off, on na off. Then siku ya nne ya tano wakazima moja kwa moja for 4 days. No network.
Irani wanatumia mitandao yao.
Yes, wana mitandao kama yani kama messenger yao wanayo kama Telegram yao kabisa.
Hawatumii za magharibi hizi.
Kabisa, wanayo kwao.
Na response huko nyumbani siku 4 zile umepotea. Ulivyokuja kuwapata.
Ilikuwa ni shida.
Nani wa kwanza ulimpigia nyumbani?
Unajua ya mama, yani unajua mama alikuwa ni mtu ambaye amekaa muda wote, ni anajaribu mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara.
Maskini ya Mungu. Yeah, of course, siku 4 nyingi.
Kwa hiyo ni unajua the first wakati tunaongea naye ilikuwa alfajiri kabisa. Anipigia simu The first question aliuliza, uko hai?
Yeah, lazima mwenzangu.
Hiyo ndio swala la kwanza ambalo aliuliza. Nikamwambia of course tuko salama, sema tu ni mtandao ulikuwa shida, kwa sababu baada ya pale unajua yani hauwezi ukatuma message, hauwezi ukatuma email, yani chochote. Yani ni mtu inabidi awe na ule mtandao wa Kiirani. Na ili uwe na ule mtandao wa Kiirani lazima uwe na namba ya Iran. Na inabidi ujiungie ukiwa upo Iran.
Iran.
Lakini ukishakuwa nje ya Iran you can't do it.
Uwezi.
Yes. Kwa hiyo shida ilikuwa hivyo, lakini alhamdulillah kuja akawa waelewa baadaye.
Yes.
Yes, yeah.
Baada.
Sasa kisa hapo hapo Shazina ametupa story nzuri sana. Sasa Idris, na ukitazama Iran imekuwa taifa lenye vikwazo kwa muda mrefu. Na inatajwa kwamba Iran ni taifa ambalo maisha yao ni rahisi zaidi. Umekaa kule, hali ya maisha, hali ya vyakula, unaweza kutuambia nini katika hilo?
Sawa. Unajua kwanza vyakula vyao ni tofauti wanavyopika na sisi hivi. Kwa sisi tulivyoenda mara ya kwanza ile kitu ambacho tulikuwa tumekiani at first like hebu tujaribu ilikuwa ni wali. Tulikuwa tunajaribu sana wali wao, lakini lazima tupike wenyewe, ilikuwa kupika kweli ni kawaida sana. Kwa hiyo ilifikia like hebu
Lazima mtie mafuta kidogo.
lazima kwa sababu mafuta yapo, sema kwa wao walivyozoea like hawapiki ni ni utaratibu wao.
Hawapiki, utaratibu wao.
Lakini vyakula vyao ni bei rahisi sana. Yaani mimi sijajua kwa nini huku bei vyakula vina, yani ni mchele sijui kilo ni inafika sijui 2000 mia ngapi. Kwa sababu nilipiga mahesabu juzi ile kilo 10 za mchele kule ni huku ni 15,000.
Kilo 10 za
Kilo 10 za mchele ni 15,000.
Mchele wa basmati.
Wa basmati. Sio wa nini, ni wa basmati.
Mchele, yeah.
15,000 kilo 10.
15,000 kilo 10.
Kwa maisha ya Irani ni cheap zaidi.
Ni cheap sana. Ni kwa mfano, afu ubaya zaidi hela yao ina thamani ndogo sana kuliko hata hela yetu. Kwa sababu dola moja ya huku ni sawa na tumani 100 kule. Sasa ukichukua labda tuchukue kwa hela yetu 2500 sasa na tumani 100. Kwa ukija, yani ukija na milioni 1 au yani milioni 1 tu ya kule ukija nayo ukienda ya huku ukienda nayo Irani kule, unaweza kutumia hata mwaka mzima isiishe.
Wewe usifanyie
Yani
milioni 1
hivyo.
nakwambia yani milioni 1
Yaani sikiza, twende pole pole. Kwa hiyo nikitoka hapa Bongo na shilingi milioni 1 Irani naweza kusurvive muda mrefu hata mwaka.
yani una survive mwaka vizuri kabisa, unatoboa.
Au niende.
Karibu sana.
Na michongo ikoje?
Karibu sana.
Vijana kule wanalalamika nini? Yaani huku sisi kwetu kila mtu analalamika hali ngumu, ajira na hivi michongo nini?
maisha.
Yani unajua Iran ni nchi ambayo wananchi wao waga watokagi sana kwenda nje. Yani hizi exposure za kwenda nje si hawana. Yani wao ni ndani. Na ukiangalia system zao za mitandao kila kitu wametengeneza kwa ajili yao.
Cha kwao.
Kwa hiyo hata ile kwenda nje si kufanyaje interaction na watu wa nje hivi hawana. Umeona? Kwa hiyo hilo kidogo inakuwa inawabana na wanalalamika sana like kwa, yani dini tena unajua kwa sababu Iran ni nchi ya dini. Kwa hiyo yani wakiangalia maisha yale ya Kimarekani nini watu wanavyo enjoy kwa simulia kwa wanakuwa wana enjoy hii, kumbe inawezekana, yani vitu possible.
Nyie mkienda mkianza kuwasimulia mambo yenu ya kigodoro huko da.
Kwa hiyo wanakuwa na twendeni jamani tutoke nje hivi nini nini. Kwa ni hivyo. Alafu kitu kingine ambacho nilichoshangaa zaidi, unajua kwa mfano huku ukiwa unakuja kazini tu ile unaweza kutumia zaidi ya 2500 au 3000 mpaka unafika kazini. Lakini kule unatumia bei ndogo kabisa. Inaweza kutoa hata buku isifike umefika kazini.
Kwa usafiri pia ni cheap.
Umeenda na umerudi.
Yaani gharama za uendeshaji wa maisha ni cheap.
Kwa sababu unajua mafuta kule ya lita moja ya mafuta ni tumani 3.
Ambayo sana ngapi hizi sorry.
Okay, ngoja nikupe hesabu alafu
Tumani ni tumani tumaini.
tumani.
Tumani.
Tumani tumani tumani.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ngoja nikupe hesabu alafu uone mwenyewe yani ipoje cheap.
Nijue naamua nini?
Yeah.
Yani dola moja ni tumani 100, si ndio hivyo?
Yes.
Tuseme 2500 ni dola ni tumani 100. Sasa mafuta nauza tumani 3. Sio umeelewa?
Okay.
Yani 2500, 2000 lita moja, kwa sababu kule lita moja
Lita moja. Sasa nimekuelewa. Kwa hiyo 2300, 2500 yetu au 600 kule ni 100.
ni tumani 100.
Ambayo hizo tumani 100.
Mafuta ni tumani 3.
Tumani 3.
Kwa almost unaweza ukakadiria ni 200 300 hivi lita moja.
Yes.
Mifull tank ya.
No, hata 50 nafikiri, 50 60 hapo, yeah.
Hata 50 nafika. Kwa sababu ukichukua calculator ukapiga vizuri ina
Kwa ukiona ile 2500 unaweza I say.
Hiyo unajua, ngoja nikupe fun fact moja. Nusu lita ya maji Iran ni bei kubwa zaidi kuliko lita moja ya mafuta.
Tulia.
Ngoja kwanza.
Tuliza akili kwanza, Shazlina.
Twende. Nusu lita ya maji.
Nusu lita ya maji ya kunywa ni bei kubwa zaidi ya lita moja ya mafuta.
Taifa la Iran lina mafuta mengi sana unajua kisa.
Of course, kweli.
Na gesi.
Yes.
Kwa hiyo unatuambia kwamba serikali ya kule Tehran sawa na Ayatollah ameamua rasilimali za nchi zao watumie wananchi wao katika bei nafuu zaidi.
Yeah. Unajua kuna msemo mmoja wanasema Iran is made for Iranians. Yani yes, Iran imetengenezwa kwa ajili ya Wairani kwa sababu toka mapinduzi yao ya Kiislamu, yes, kutokea pale tayari walianza kuface sanctions.
Iran imetengenezwa kwa ajili ya Iran, yes. Mwaka 79. Yeah, vikwazo.
So from there, yes, from there wakaanza kujiandaa na kujitengenezea nchi kwa ajili yao wao.
Kujilinda. Hapo nimekuelewa.
You understand? Yani
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nchi za magharibi hawawezi kuzuia Iran kuweza kusustain kama taifa.
Kabisa kabisa. Kwa sababu unajua mpaka sasa hivi yeah, kwa sababu mpaka sasa hivi of course mimi na wote you can agree, unaweza ukaona wana sanction ngapi?
Kwa sababu wamejipanga.
You understand?
Nyingi sana nchi za magharibi, yes.
Lakini bado maisha yenu cheap.
But yes, kabisa.
Na Irani hapo hapo nikuongezea, Irani ni mojawapo mataifa matatu yenye vikwazo. Kuna Urusi, kuna Cuba na kuna hiyo Irani yenyewe.
Ndio. Kabisa. Lakini they are still thriving.
Maisha yanaenda.
Yeah.
Haya, bado tuna muda sana.
Story nzuri sana eh.
Najua mimi hapa sasa hivi mimi na nyie tayari tunaelewa namna ambavyo tutaenda au vipi. Sasa tutaweza kuvumilia mikito.